Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, binafsi kwanza ni washukuruni nyote ambao mmejitokeza katika dua ya leo, tukiwa kwenye maandalizi ya kuelekea kwenye jambo kubwa, jambo zito, jambo la dua ya kichinjo cha ngamia ambacho Allah akitia taufiki, ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala akitia taufiki, jambo hili litakwenda kufanyika kesho siku ya tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka wa 2022. Ndugu zangu, binafsi kuelekea katika dua hii, shukrani zangu za dhati kabisa ziende kwa Shekhe Abajadawi, ambao vituo hivi Abu Jadawi Islamic Dua Center kilichopo kule mjini Mwanza na Islah Islamic Dua Center, vituo vinavyopatikana Tabora, Dar es Salaam, Dodoma na hapa Kahama, ni vituo marafiki, ni vituo ndugu. Na ili kuthibitisha hilo, Abu Jadawi mara kadhaa amekuwa akishiriki katika shughuli za Islah Islamic Dua Center. Tumekuwa naye Tabora na leo tuko naye katika mji wa Kahama. Jana majira ya alfajiri aliondoka Mwanza akiwa na crew yake akishirikiana na Sheikh Ibrahim Hamisi Mbaruku maarufu Sheikh Ibrahim Mkongomani. Lakini pia alikuwa na timu yake ya matangazo, kwa maana Zainab Online TV, chaneli ambayo inajishughulisha na kutoa taarifa zinazohusiana na mambo mbalimbali, lakini hususan elimu ya mambo ya kidini. Chaneli ambayo ukifanikiwa kusubscribe utapata darasa nyingi sana, utapata elimu nyingi sana. Na mimi nitawaomba watu wote mliopo hapa ambao mnamiliki smartphone muhakikishe mmesubscribe hizo chaneli mbili. Mmesubscribe channel ya Zainab Online TV na mmesubscribe channel ya Islah Islamic Media. Channel hizi mbili mkiendelea mkawa mmezisubscribe, mkawa wanafamilia wa chaneli hizo, mtapata elimu ya kutosha juu ya maisha yenu kulingana na hali ya mambo inavyokwenda katika juu ya maradhi, katika masala ya kiuchumi, katika masala ya kindoa, katika masala ya kijamii na mengine mengi mtayapata kupitia chaneli hizi. Kwa hiyo binafsi shukurani zangu za dhati zimuendee sana Shekhe Abu Jadawi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu wenye baraka. Semeni amin. Semeni amin. Mimi nataka kufa na umri mdogo. Nimalize yote nini sasa? Bado? Asa miaka 17 midogo. Niandike usia kwamba Ibrahim anasema niandike usia. Niandike usia kwamba yaani mgawane wale wanne.
Haya, chagua unamtaka nani kuandikia wasia? Wewe Mama Ismaili, alhamdulillah. Kwani umechagua jembe? Ibrahim kamchagua Mama Ismaili, hamwezi hata kwa bahati mbaya. Yaani kamchagua asiye. Ismaili ni kiboko kabisa. Haamini mpaka miguu yake pia, akijifunika shuka anaweza kuamini pia ya mke mwenzangu. Kwa hiyo ndugu zangu, binafsi mimi natoa shukrani za dhati sana kwa Sheikh Abu Jadawi. Lakini shukrani zangu zingine za dhati zije kwenu ambao leo mmekuja kupata yale maelekezo ya awali kuelekea katika dua ya kesho. Dua yetu ina watu wengi sana. Mimi ningeomba Sheikh Abu Jadawi, kutokana na wingi wa watu na uhitaji wa dua ya kesho, wale ambao wametia shida, ukizifungia kwenye kontena utajaza 1.5, na zote anataka amwambie Mungu. Tukisema tuanze kutia nia kesho, kuna watu watatia nia saa 10 jioni dua ishaisha. Kwa hiyo mimi nimuombe Sheikh Abu Jadawi leo aitumie fursa hii kabla ya kufunga kabisa, atoe maelekezo namna gani mtu anaweza kwenda kuweka nia pale katika mnyama. Kwa upande wenu kina mama, nahisi ni rahisi zaidi. Kwa wale watakaoshindwa vigezo na masharti, basi tutaweka utaratibu. Sharti tu la kwenda kuweka uliosemwa. Moja, utaifunga mkono wa kulia kwenye mfupa panya hapa. Tumeelewana sawa sawa? Utaifunga hapa katika mkono wa kulia. Moja utaifunga katika tumbo, hii itakuwa si wakati wa dua, na nyingine utaifunga kichwani, hii itakuwa wakati wa dua. Lakini ile ya kufunga mkononi ambayo unatakiwa uifunge ukiwa umemshika mnyama, utapata fursa leo na utaelekezwa katika hizo karatasi tatu, ipi ndio uifunge mkononi na uende ukakae pale umshike ngamia, uombe unachokikusudia kwa Mwenyezi Mungu. Na hapa naomba nifafanue, umshike ngamia uombe unachokusudia kwa Mwenyezi Mungu. Usijitie wazimu ukamuomba yule ngamia, utakwenda motoni. Maana kuna mijitu uelewa mgumu, atafika pale mshika ngamia, ngamia na kuomba mimi tumbo la hedhi kila kukicha. Yaani ukifanya hivyo umekufuru, na ukikufuru hufanikiwi. Yaani ukimuomba tu ngamia, jua hiyo dua yako ishabatilika, na ulichoomba umeimba nyimbo tu kama za Diamond au Harmonize, hakuna kitu kingine cha thamani. Kwa hiyo nitawaomba viongozi, mwenyekiti ambaye pia ndiyo mkurugenzi wa mihadhara na dini atasimamia utaratibu na wasaidizi wengine wa taasisi ili watu wakapate fursa ya kuomba dua. Kwa wale ambao wamekuja hawakupata fursa ya kujiandikisha, hawajajiandikisha, basi wafanye hima, nafasi ya kujiandikisha imebakia leo hii na siku ya kesho kabla ya saa 5 asubuhi, muda unakutosha kujiandikisha. Ikifika saa 5 wakati dua inataka kuanza, hatutakuwa na muda tena wa wewe kuendelea kujiandikisha na kutia nia, kwa sababu utajikosesha mwenyewe zile huduma za kimsingi. Na kesho dua tutakwenda nayo mpaka saa 9 panapo uhai na majaliwa, kwa sababu chakula cha mchana tutakula hapa hapa bure kabisa kwa kila mshiriki. Tumeelewana vizuri? Ili kuthibitisha kesho tunauchapa kule nyuma, ukienda utamuona ngamia, alafu utamuona na nani? Utamuona na nani? Niliwaambia Wanaislamu, hatufanyi dua hii kwa sababu ya kutafuta faida. Tunafanya dua hii kwa sababu ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Dua hii mpaka itakapokamilika itatumia jumla ya milioni 19 za Kitanzania. Na idadi ya watu wote walioandikisha mpaka leo, thamani ya pesa yake haijafika hata milioni 10. Mmenielewa vizuri maneno haya? Hatujafanya dua kwa lengo la kupata faida kwetu. Tumefanya dua kwa lengo la kukusaidia wewe ambaye uwezo wako ni mdogo na huwezi kukidhi haja ya kumnunua ngamia ufanye dua. Sisi tunajitolea kwa ajili yako, huenda alhamdulillah yako ikawa sababu ya sisi kupungukiwa ya kwetu.
Ndugu zangu, baada ya maelezo haya nimalizie maelezo yangu kwa maneno yafuatayo. Kama kuna jambo muhimu ambalo kila mwanakahama anatakiwa kufanikiwa kulipata, basi ni mafuta ya Tabasamu. Mtasikitika sana, nitakuonea huruma sana, nitakusikitikia sana ikiwa hutapata mafuta ya Tabasamu hali ya kuwa umeshiriki katika dua hii au hujashiriki. Kitu pekee unaweza kukitumia bila ya kushiriki dua hii ni mafuta ya Tabasamu, na yana mambo makubwa na yana maajabu makubwa, na Mungu ameyapa uwezo mkubwa katika kukusaidia kwenye maisha yako. Na hapa nasisitiza, kila mwenye uwezo wa uchumi anunue zaidi ya chupa moja, wallahi hatojuta. Ni mafuta ya tofauti kuliko mafuta yoyote yaliyowahi kutolewa katika taasisi hii. Yanatofautiana harufu, yanatofautiana rangi, yanatofautiana uwezo, yanatofautiana nguvu, yanatofautiana kila kitu. Mafuta ya Tabasamu na mafuta tuliyowahi kuyatoa. Mafuta ya Tabasamu ndiyo mafuta pekee yatakusaidia kwenye hizo karatasi ulizonazo nne, amini tatu, zenye majedwali manne manne, ambayo jumla yake ni majedwali 12. Kwanza yatakwenda kuitengeneza nyota yako. Hivyo unajua kwamba nyota zote za wanadamu duniani ziko 10 na ngapi? 10 na ngapi? Sheikh Abu Jadawi ameeleza sana, nyota ziko ngapi? Yaani watu wote duniani wamewekwa kwenye nyota ngapi? 12. Kuna siri kubwa sana katika namba 12. Ndiyo maana katika mwaka mmoja miezi iko mingapi? Watoto watakatifu katika kizazi cha Nabii Ibrahim, watoto wa Yakobo watakatifu katika Bani Israili wako makabila mangapi? Watoto wa Nabii Ismaili, watoto watakatifu katika kizazi cha Waarabu wako makabila mangapi? Malaika wanaokizunguka kiti cha enzi wako 10 na ngapi? Kuna siri kubwa, kuna siri kubwa kwenye namba 12, na nyota za viumbe vyote ziko 12, na miezi katika mwaka inakuwa 12, iwe miezi ya Kiarabu iwe miezi ya Kizungu, miezi inakuwa 10 na ngapi? 12. Mungu anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Miezi iko 10 na ngapi? 12. Kwa hiyo wewe zaliwa utakavyozaliwa, utazaliwa ndani ya miezi mingapi? Nyota yako inatawaliwa ndani ya miezi mingapi? Ndiyo maana kwenye zile karatasi tatu zinazotokana na aya iliyopo katika Sura Kahfi, sura ya 18, zina majedwali ya mim ambayo ni mangapi? 12. Yaani ukitaka kufeli mwaka huu maisha uamue mwenyewe kwa ubahili wako, na ukitaka kufaulu maisha mwaka huu utafaulu mwenyewe kwa kujitoa. Zile karatasi zako baada ya kazi zote za dua zitakazofanyika, utaratibu utatakiwa ukazichome moto kwenye chombo, yaani kama ni sahani, kama ni bakuli, kama ni sifuria, utaziunguza kwa moto zile karatasi ziungue. Yatabakia nini zikiungua? Majivu. Hayo majivu hayo yanakwenda katika maisha yako maeneo yasiyopungua 7. Maeneo yasiyopungua mangapi? Yaani hayo majivu ya karatasi tatu unatakiwa uyapeleke maeneo yasiyopungua mangapi? Fungu la kwanza katika majivu yako hayo linatakiwa liende kwenye mashamba ikiwa wewe ni mkulima. Fungu la pili la majivu hayo linatakiwa liende kwenye nyumba kama wewe unamiliki nyumba. Fungu la tatu la maisha hayo, la majivu hayo linatakiwa liende kwenye biashara kama wewe ni mfanya biashara. Fungu la nne la majivu hayo linatakiwa liende kazini, kwa maana eneo lako la kazi au mwili wako kama wewe ni mfanyakazi.
Eneo jingine majivu hayo yatakwenda kwenye mambo yako mengine kama vile kipato. Kuna watu vipato vyao vya dhiki wamefungika kupitiliza na wanajitahidi kujinasua, wanagome, yani hali inagoma. Basi jivu hilo litakwenda kufanya kazi ya kukufungua. Kuna watu ndoa zao ziko mashakani, ndoa zao zimeharibika, jivu hilo litakwenda kuondoa tatizo la ndoa. Kuna watu wana maradhi sugu yamegoma kupata matibabu, katumia kila aina dawa na matibabu, madaktari wamekwisha, anazijua dawa mpaka mlungurungu, akiunusa twajua mlungurungu, mjafari, mtopetope. Biidhnillahi, majivu haya yatakwenda kubadilisha kitu katika maisha yako. Lakini kuna watu katika maisha yao wana shida ya kuchukiwa, yaani mtu anachukiwa hana sababu, kila anachofanya hakiendi. Majivu ya karatasi hizo tatu zenye majedwali manne zitakwenda kuondoa tatizo la kuchukiwa. Kuna watu sio hawapati pesa, wanazipata kweli na wanazishika kweli, lakini shida yao hazikai. Yaani siku akizipata ndo matatizo yanaanza. Yaani ukilima ukivuna au ukienda kufanya dili ukapata pesa, ndo mwanao anagonga gari ya mkuu wa wilaya, anavunja kioo, unaanza kwenda ndani kabla hujatoa pesa, au kavunjwa na bodaboda, mara kavunjika mguu, ukimpeleka hospitali general kunatakiwa pesa. Yaani ukipata pesa matatizo yanaandamana, utafikiri yameambizana kwamba sasa fulani bin fulani ana pesa, matatizo yanaongozana. Yakiisha tu zile pesa ndani ya nyumba yako, matatizo nayo yanapiga pozi kwa muda kama sio yenyewe. Jivu hili la karatasi zako nne linakuhusu. Jivu za karatasi tatu na jedwali zako nne katika 12 kwa 3 linakuhusu sana. Lakini sio hivyo tu, kuna watu katika majumba yao hapalaliki, hapalaliki, nyumba zina mauzauza, mara mchanga umemwagwa, mara vishindo, mara watu wanapita, mara sauti za kuitwa, mara watoto wagonjwa, mara hakuna amani, magonjwa yanabadilika badilika. Naomba nikuambie, majivu haya ya karatasi tatu hizi yanakuhusu. Majedwali ya mimu 12 yanakuhusu na yatakwenda kubadilisha. Ndugu zangu mnaochimba madini, naona wadau wa madini mpo hapa. Jivu la karatasi nne linakuhusu. Tena watu wa madini, baada tu ya kupata karatasi, fanyeni kila mnaloweza, njoni tukutane ofisini, tupeane maelekezo zaidi kama ambavyo Sheikh Abajada walivyoelekeza. Watu wa biashara wanaotaka kutumia jivu la majedwali manne, anataka alitumie kwenye biashara, wallahi njoo tuonane, tuelekezane, tukumbushane biidhnillahi. Ndani ya siku 40 baada ya dua ya ngamia, wewe utakuwa mpya, utakuwa mtu mwingine, utakuwa na uchumi wa kiwango kingine biidhnillah. Nataka tu nikuhakikishie, kikubwa ni wewe kupata fursa ya kukaa chini tushauriane. Sasa majivu hayo pamoja na kuchomwa, ili yaweze kufanya kazi na kukufikisha kwenye malengo, iwe kwenye shamba, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi, iwe kwenye mwili, iwe kwenye maradhi, iwe kwenye mapenzi, iwe kwenye mahusiano, iwe mahali popote, chachu ya kuyachachulia majivu haya yakuletee matokeo unayoyataka kwa 100% ni kupata mafuta ya tabasamu. Uongo Sheikh Abajada? Na mimi nataka nikupeni siri, mafuta haya siyo ya Islamic Dua Center. Mafuta haya ni Majadawi Islamic Dua Center. Ni product ambayo tumeelekezwa na shehe na jina tumelitumia kutoka Mwanza, si la kwetu. Tulichopewa sisi ni kuwa na mamlaka tu ya kuyazungumza na kuyatengeneza, jamii kuyasambaza. Kwani mafuta yana maajabu mengi sana. Kule Mwanza wanajua Tabasamu Oil ilivyofanya kazi. Watu wanachekelea kweli, tabasamu tabasamu kweli. Kila aliyepata mafuta haya Mwanza alitabasamu. Ukiamua kununa ni wewe mwenyewe.
Ukiamua kuishi maisha magumu yasiyokupa furaha ni maamuzi yako mwenyewe, lakini kama nia unayo, naomba nikuhakikishie Tabasam Oil itakwenda kubadili maisha yako ukipata na karatasi hizi. Ndio maana tuliwahimiza watu jiandikishe, jiandikishe. 15,000 sio jambo kubwa. 15,000 hii itakwenda kubadili maisha yako. 10,000 ya mafuta itakwenda kubadili maisha yako. Ni mganga gani leo unaweza kwenda kwake umejawa nuksi na mikosi akakwambia nipe 25,000 nitakutibu na kila kitu kitakuwa sawa? Yupo? Sasa wewe kama unataka hutaki kusaidiwa, yani kama hutaki kuchukua hizi bidhaa, kama hutaki kujiandikisha kwenye hili jambo, maana yake wewe hutaki mafanikio. Sasa naomba nieleweke vizuri, haiwezekani uwe na chupa moja. Ukitaka kuamini mafuta yale ni ya thamani kwa bei, angalia ukubwa wa chupa. Nani anayo ile chupa? Kama kuna mtu hapa, asante. Umeiona hii chupa? Tangu tumeanza katika kituo chetu tumewahi kuuza mafuta kwa 10,000 yenye uwezo, yenye ujazo mdogo kama haya? Semeni ukweli, mshawahi kuona? Mshawahi kuona? Hii ndiyo mara ya kwanza mafuta haya yana ujazo mdogo na yanauzwa bei kubwa, kwa sababu ya ubora wake, kwa sababu ya siri iliyomo kwenye mafuta haya. Na tumeuza 10,000, sio bei yake, yanauzwa 10,000 kwa sababu ya kusaidia maskini. Mafuta haya chupa moja ni dola 100 ya Marekani mpaka 150, yaani mnazungumzia 230,000 mpaka 300,000 kasoro kidogo, 300,000 na kidogo mafuta haya. Na watakaoyapata mafuta haya baada ya hapa hawatanunua 10,000 kama ulivyonunua wewe, yatauzwa dola 100 mahali popote nje ya kituo cha Kahama, yatauzwa dola 100. Nachotaka nikuhakikishie, mafuta haya yana thamani kubwa sana. Yaani katika kipindi cha muda mfupi tulichowahi kutoa bidhaa yenye thamani kubwa ni kuwepo kwa mafuta ya Tabasamu. Ndiyo mafuta pekee yanaweza kutibu magonjwa ya kibiolojia na yasiyokuwa ya kibiolojia. Kina baba, chuma hiki, wale ambao frequency hazishiki vizuri, redio zetu zina shida, unabonyeza 88.7 Gold FM, bahati mbaya sana frequency inagoma. Hey, nenda kachukue, unahamia Kahama FM. Dharura. Ukihamia Kahama pia Nyenze, unahama Uheso, unabadilisha betri wapi? Mwisho wa siku unamwambia msikilizaji, wapenzi wasikilizaji, mechi ya Simba na Yanga tutaisikilizia marudio. Kuna watu mechi za Simba na Yanga wanaziahirisha mpaka marudio, ndio wanaenda kuangalia wajue Yanga kapigwa ngapi baada ya makocha kupigana majumbani mwao. Makocha wanapigana kule Yanga, hali mbaya. Si nishatabiri tena mimi Simba mwaka huu anachukua, sijawahi kubadili ni kwenye kutabiri. Haya, mnapiga makofi yani, kwa sababu mwaka jana ndio watabiria Yanga, mwaka huu sasa mnapiga makofi na kweli. Mwaka huu Simba mnachekelea kweli na amani. Sijawahi kutabiri ikabadilika, haijawahi kutokea, na Mungu habadilishi inshallah. Yanga mtalia kidogo mwaka huu, na leo mnapigwa au mna draw, lakini hamshindi ngono leo, eh? Kesho kumbe Jumatatu, kesho bila Jumamosi, eh? Sasa hao mimi sina timu, lakini kwa mafuta ya Tabasamu ni mafuta muhimu, yanakwenda kugusa kila nyanja. Yatumie mafuta haya, na unaweza kuyapata mafuta haya na majedwali yale kwa dua maalum, kwa sababu ile jedwali ni talasimu, ni talasimu maalum, talasimu maalum ambayo imefundishwa na wanachuoni wa tiba. Ndiyo maana ile aya ya 18 iliyoko ndani ya sura ya 18, Ile aya yenyewe ni ya 18 na ipo ndani ya sura ya 18, na Mungu ana siri katika habari ya sura ya 18 namba 18 aya. Hata ukisoma katika Biblia ipo aya ya 18 katika sura ya 18 na maajabu. 18 18 Kumbukumbu la Torati. Hii ni Torati sasa, hii ni Qur'ani, sura Kikafi, sura ya 18 aya ya 18. Hapa nakupa kwa wale wa Kristo, nakupa aya ya 18 sura ya 18 katika kitabu cha Biblia, sura inayoitwa Kumbukumbu la Torati, sura ya 18 aya ya 18. Andiko linasema, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako mfano wako wewe Musa, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, na yeyote atakayekataa maneno yangu yatakayosemwa na nabii yule, nitalitaka jina lake. Aya hii ya 18 katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mungu anazungumzia Qur'ani na anamzungumzia Mtume Muhammad, utabiri na ujio wao. Kuna siri kubwa sana kwenye namba 18 aya ya 18. Kuna siri kubwa. Kwa hiyo watakaopata mafuta haya wakapata na zile karatasi tatu za majeduali, hata kama hujashiriki dua ya ngamia, umetoka hapa, imetokea umeshiriki jambo hilo, umeweza kupata hizo karatasi, ukatengenezewa kisomo chako maalum, ukafanyiwa kichinjo chako maalum. Inaweza isiwe ngamia, kichinjo kikawa cha mbuzi, kichinjo kikawa cha kondoo, kichinjo kikawa cha ng'ombe, kichinjo kikawa cha ngamia mwenyewe, kichinjo kikawa cha kuku, kichinjo kikawa cha bata, kichinjo kikawa cha njiwa. Inategemea na ukubwa wa tatizo lako. Vikachinjwa hivyo, wallahi utafanikiwa kwa gharama yote biidhnillah. Kwa hiyo ninachotaka tu niwaambie, mafuta ya Tabasamu ni mafuta yana maajabu makubwa, na kila mshiriki wa dua hii akiyapata aandike kafanikiwa, kwa sababu kwenye kichinjo cha ngamia ndipo mahali penye mafanikio zaidi. Katika wanyama wote halali wa kuliwa wanaofugwa na wanadamu, mnyama mkubwa kuliko yote aliyebeba maajabu mengi, aliyetajwa zaidi ni mnyama anaitwa nani? Ngamia. Nataka nikwambieni ngamia ana siri. Juzi tulimpokea ngamia usiku, namalizia mazungumzo yangu. Tulimpokea ngamia saa 7 kama na nusu hivi, gari ikapaki, tukaenda pale tukajaribu kumshusha, ikashindikana. Tukamtoa ngamia pale, tukamrudisha, akabaki kwenye gari, gari ikapaki hapo nje ikalala, maaskari wakakaa hapo wakaendelea kulinda mpaka asubuhi. Tulipoamka asubuhi, ngamia akateremshwa. Kwa sababu mimi nililala late sana, siku ya pili nilichelewa kidogo kuja ofisini, nilifika kama saa 2:30 kwa wale wanaokumbuka, nilifika kama saa 2:30 hapa ofisini, lakini ngamia akawa tayari ameshashushwa, kama sio saa 3, ngamia tayari ameshashushwa. Ile siku aliyoteremshwa ngamia kukaa pale nje, wallahi aliharisha siku mbili, aliharisha siku mbili. Huyu ngamba huyu anamuuliza yule kijana wetu anayemsimamia ngamia, ambaye ndio tumemuita kwa ajili ya kumsimamia chakula na vitu vingine. Anamwambia, mbona mnyama anaonekana anaharisha, ni mgonjwa? Akamwambia hapana, amesha sensi kwamba anakwenda kufa, ashajua kuwa anakwenda kufa, kwa hiyo amepata hofu na uoga, ndio maana anaharisha, lakini hiyo hali itakata. Siku mbili baadaye hiyo hali itakata. Leo yuko fresh, anatembea kila mahali. Nataka nikwambie, ngamia ni mnyama wa ajabu. Pale alipo tayari ashajua kwamba anakwenda kuchinjwa. Angekuwa kuku angeendelea kudanga tu mtaani, wala asingehisi chochote. Angekuwa ng'ombe angeendelea kudanga tu mtaani, wala asingehisi chochote. Vivyo hivyo kwa kondoo na mbuzi. Nimeona mara kadhaa tunawachukua kondoo na mbuzi tunachinja hapo. Sheikh kwambieni kuwa anaumwa kwa sababu ya hofu fulani, lakini ngamia anaumwa na anapata hofu, anajua sasa anakwenda kuuawa, sasa anakwenda kufa. Kuna siri kubwa katika mnyama ngamia. Nachowakumbusha ni mafuta ya Tabasamu Oil.
Hakikisha umeyapata, ndiyo kiungo bora kitakachosaidia kukamilisha mambo yako baada ya kuwa umeweza kupata karatasi nne. Mafuta ya Tabasamu ni mafuta muhimu sana, na wewe unayenisikiliza kupitia online TV hii ya Zainab, mafuta haya pia unaweza kuyapata. Wasiliana na sisi, mafuta haya utayapata. Wasiliana na sisi, talasimu zinazotokana na mimu nne zilizopo katika Sura Al-Kahfi unaweza kuzipata, ima mimi Dr. Sule au Sheikh Abu Jadawi. Ukiwasiliana nasi haya mafuta na vipatio vyote utavipata popote ulipo duniani, na utafaidika kama wanavyofaidika watu wa Kahama leo, ila sio kwa gharama ya Kahama. Gharama yake chupa moja $100, 100 Marekani. Ndugu zangu, na wasijitahidi wale ambao hawajapata haya mafuta, hakikisha leo hulali kwa gharama yoyote umeyapata mafuta. Wale ambao hawajaandikisha, hakikisha leo umelala, asubuhi umekuja na pesa yako umeandikisha, kwa sababu vitatu hivi ukivipata kwa pamoja, umemshika ngamia, umeweza kuwa na Tabasamu Oil, una karatasi zako tatu za dua, ukafanikiwa kumwambia Mungu shida yako, mambo yako, matatizo utayaacha kwenye uwanja wa ngamia, na heri itaanza kukuvaa pale pale, uondoke nazo nyumbani ukiwa umezivaa heri. Tuseme inshallah. Ndugu zangu, baada ya maelezo haya ambayo kila mmoja wetu atakuwa ameyafahamu, kwa yule hajafahamu ndio ubinadamu, tutaelekezana baadaye, kwa sababu kila siku mimi nasema watu tunatofautiana. Watu wengine vichwa vyao kwenye kuelewa kama nini vile kuna watu wako kaftari ya magimbi, yaani wewe mueleze utakapomweleza kuzashie, kwani umesemaje? Yaani hakuelewi wewe, hakuelewi. Lakini naamini nyinyi wote ni wafahamu, hakuna ambaye hajanielewa, ila atakuwa umepitiwa tu na jambo, basi wewe sio futari ya magimbi, njoo endelea kutuuliza, tutakupa maelekezo na tutakusaidia. Sasa ili kuyatumia mafuta haya kwa ufasaha, una shamba, hakikisha una chupa moja ya shamba ambayo utaichanganya na nini? Na mafuta. Karatasi zako tatu au jivu la karatasi zako tatu zenye mimu ngapi? 12. Unataka nyumba kuikinga, nunua chupa yako moja kwa ajili ya nyumba. Unataka shamba kulikinga, nunua chupa yako moja kwa ajili ya shamba. Unataka biashara kuikinga, nunua chupa yako moja kwa ajili ya biashara. Unataka mvuto wa mwili wako, chukua chupa yako moja, changanya na majivu yako, yawe mafuta yako ya kupakaa wakati jua linachomoza. Hata kama ulikuwa hupendwi, hufikiriwi, hudhaniwi, watu hawakuulizi hali, wallahi billahi tallahi, kapake mafuta haya ndani ya siku 7 utapigiwa miruzi kama mbwa anaitwa katika kusaka nyani, mpaka unajiuliza kwani wananitaka nini? Wanakutaka nini? Umeyatafuta mwenyewe kujitia mvuto uliopitiliza. Mafuta haya yana siri kubwa, yana siri kubwa sana. Juzi mke wangu alichukua mafuta akapaka kidogo, akatoka akaenda kazini. Ili nalisema ni stori ya kweli, sio ya kubomba. Kakao mahali fulani hivi anatia stori, anazungumza pale pale alipokaa, kuna mtu kapaki gari kasimama, anaambia bibie, naomba kuzungumza na wewe. Hajasimama jamaa, kishasimama hata kumkumbatia, akasema oh, wananitafuta rohoni sasa. Na mimi mchawi kweli, katika wachawi mimi mchawi hasa. Chezea vitu vyote, usichezee mke wangu, utakufa. Tena utakufa huku unatembea, nitakupiga ugonjwa wa harara hujawahi kuharisha tangu uumbwe. Sasa nakwambieni mafuta haya yana siri sana katika mvuto. Wakati tunaandaa juzi tulipoletewa na Sheikh Abu Jadawi, mimi mwenyewe niliyapata kidogo, na mimi naye nilikutana na vya kwangu na uzee huu. Hata sisemi nilikutana na mimi, wewe tosheka tu, nilikutana na ya kwangu na uzee huu. Sasa wewe usiseme mimi bwana nitakuwa sipendi, nakupa siku 7. Changanya jivu, chukua na mafuta haya, paka ndani ya siku 7 wakati jua linachomoza, paka ndani ya siku 7 asubuhi na jioni, alafu nipigie simu. Kuna namba zangu za simu hapo, nipigie simu tena, ndiye dokta, sijaona chochote, mimi ndo kwanza watu wananichukia, nipigie.
Utapigiwa simu mpaka, yani utapigwa zile mpaka unakereka. Kina baba haya msiyatumie kwa lengo la mvuto, mtavunja ndoa zenu. Mimi mwenzenu nusura ivunjike, mjue nusura ivunjike. Juzi alirudi kanuna hapa Mara Tisa. Mimi sikubali, ukubali nini sasa? Tumejaribu mvuto, ukubali nini? Kizuri kula na wenzio. Ala, mambo gani? Kwa hiyo nikwambieni, Tabasamu ni mafuta yana siri kubwa sana. Kwa hiyo ya nyumba, tafuta chupa yake. Biashara, tafuta chupa yake. Shamba, tafuta chupa yake. Mwili wako, tafuta chupa yake. Una uwezo wa kununua zaidi ya chupa moja. Mnunulie mtoto wako, mmeo, mkeo, shambani, biashara, kazini, tumia mafuta haya, utakuja kuona maajabu makubwa. Mafuta ya Tabasamu Oil yenye ujazo mdogo lakini uwezo mkubwa na yana thamani zaidi katika kusaidia mambo yako na maisha yako. Baada ya maelezo haya, mimi binafsi nitoshewe na hapa. Nimwombe Sheikh Abu Jadawi na mwenyekiti wa jambo hili watumie fursa hii kuzungumza machache, kwa maana mwenyekiti amkaribishe Sheikh Abu Jadawi atoe maelekezo juu ya yale tunayotakiwa kuyafanya kesho na utaratibu wa mambo utakavyokwenda kesho. Tufunge dua mapema, kwa sababu mafundi wanatakiwa waendelee na huduma ya kuliezua ili banda lote liezekwe upya ili kuhakikisha kesho watu wote tunakaa kwenye kivuli. Tuseme inshallah. Kwa hiyo mwenyekiti na Sheikh Abu Jadawi tutumie muda uliobaki ili angalau kuanzia majira ya saa 8, kwanza ni saa ngapi? Nitie ufundi. Ishakuwa saa 10. Maana mimi naye kwa uzee wangu saa 6. Ikifika saa 7:30 basi leo tumalizie kuliezeka ili banda ili kila mmoja wetu kesho akae kwenye kivuli, na kesho Mungu akitutilia taufiki ukaaji utabadilika. Tutafanya kama siku ya kwanza tulivyoanza dua zetu hapa. High table itakuwa pale na patafunikwa vizuri. Tuombeane kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kiende sawa. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa wale ambao watakaojaliwa leo, itakuwa ni vizuri wakikokoteza nia, na jana redioni nilizungumza kwamba nia ya yule anayeanzia mbali ni bora zaidi kule atakayeanzia karibu. Kwa hiyo nadhani kwa akina mama, kama hauna kitambaa cheupe utatumia hata kanga yako, utafunga karatasi moja mkono wako wa kulia kwenye mfupa panya, utakwenda mpaka alipowekwa ngamia, utamshika kwa mkono wako wa kulia, utanuia hata kwa Kiswahili, E Mwenyezi Mungu, nakuomba umfanye ngamia huyu awe ni fidia kwangu kutokana na matatizo nilionayo. Utataja matatizo yako yote. Ukishamaliza, unaweza ukaifungua ile karatasi yako ukaitunza mpaka siku ya kesho. Kesho ukipata fursa ya kurudia nia, si vibaya, unaweza ukarudia. Ila zile karatasi mbili, moja utatia kichwani, nyingine utaweka tumboni. Na tumeeleza ni kwa sababu gani inawekwa kichwani na ni kwa sababu gani inawekwa tumboni. Na haya mafuta ya Tabasamu Oil haya, tulisema kuna vitu sita ambavyo vimeingia humu ndani. Kitu cha kwanza kabisa ni mafuta yenyewe ya ngamia ambayo mutaasiratu min sinami jamal, yameyayushwa kutoka kwenye ile nundu ya ngamia. Kitu cha pili ambacho kimeingia ni unga unaotokana na nyama ya ngamia. Tena wataalamu wanasema wa ajwaduhu lilakli, nyama nzuri ya ngamia kwa ajili ya kula ili upate kujitibia, alladhi lam yatajawaz sanatain, ni yule ngamia ambaye hajavuka miaka miwili. Kwa hiyo unga unaotokana na nyama ya ngamia ambao umeingia kwenye Tabasamu Oil unatokana na yule ngamia ambaye hajavuka miaka miwili. Na kitu cha tatu ambacho kimeingia humo ni unga unaotokana na maziwa ya ngamia mwenyewe, ambapo Mtume anasema alaikum bi albani al-ibli wa abwaliha, jilazimisheni sana kunywa maziwa ya ngamia na mkojo wake, fa innaha shifaun wa dawau. Mkojo wa ngamia, maziwa ya ngamia ni ponyo na ni dawa.
Mwanzo walikuwa wanajitahidi sana kukinga ule mkojo. Mimi nashangaa nyinyi hapa Kahama mmelala kweli kweli. Kuna mtu mwingine anapata kinyaa kati ya kutumia mkojo wa ngamia na kuridhika kuendelea kuwa na maradhi, kipi kilichokuwa kibaya zaidi? Kwa maziwa ya ngamia, mkojo wa ngamia ni dawa kwa maelezo ya Mtume. Lakini kilichoingia kwenye Tabasamu Oili ni unga unaotokana na maziwa ya ngamia. Kitu cha nne, alfihatul fasili, ni unga unaotokana na kwato za ndani za ngamia. Huyu ngamia ana zile kwato za ndani zimekaushwa vizuri, zikasagwa, unga wake ukaingia kwenye Tabasamu Oili. Wataalamu wanasema min al-adwiyati mujarraba, unga wa kwato za ngamia ni miongoni mwa dawa ambazo ni mujarrab fi tahyiji al-ba'i wa bina'i al-baiti, katika kuongeza nguvu za kiume na kumfanya mwanamume awe na performance nzuri katika tendo la ndoa. Tena anapata kubwa nguvu, kaquwati jamal fi mashiha wa hamliha, kama ngamia unavyomuona alivyo na nguvu akitembea kupitia majangwani na zile kwato zake namna zilivyo imara, akibeba mizigo mizito, ndivyo mwanamume anavyokwenda kuwa kawili. Yaani anakwenda kuwa mlingoti chuma, bendera chuma na viraba vyake chuma. Yaani yeye asubuhi tu atakuwa anatembea kifua mbele, mikono nyuma, yeye na mkewe wanaimba nyimbo za furaha. Unga unaotokana na kwato za ngamia, kwato za ndani. Kitu cha nne. Kitu cha tano ambacho kimeingia ni mafuta original ya zaituni. Allah anasema watini wa zaituni wa turi sinin wa hadha albaladi amin. Mwenyezi Mungu anapoapia kitu basi ndani yake kuna siri iliyojificha. Na mwisho kabisa ni mafuta ya khardali, mchanganyo wa vitu sita unatengeneza mafuta ya nini? Ya Tabasamu Oili. Umeshayapata mafuta yako, umehudhuria kwenye dua, unazo karatasi zako nne, umekwisha choma, limepatikana jivu. Chukua maziwa fresh, tia lile jivu la karatasi kwenye maziwa, chukua kifuniko kimoja au nusu kifuniko mafuta Tabasamu, weka kwenye maziwa fresh, kunywa. Utaona mauzauza katika mwili wako kama kweli umerogwa. Hayatokuacha hivi hivi, kuna mauzauza utayaona. Hapo ni operation ya karatasi hizo nne pamoja na mafuta ya Tabasamu yanafanya kazi katika mwili. Kwa hiyo dokta anapokuambia chukua, chukua, huenda ikawa ndio sababu ya kuandika historia mpya katika maisha yako. Wa asa nakabati dahari anka tazula, na huenda yale matatizo yaliyokusumbua miaka dahari, miaka ninarudi, yakaondoka kupitia Tabasamu wewe. Wapo ambao watakaweka jivu kwenye maji ya vuguvugu na mafuta ya Tabasamu wakaoga kwa ajili ya kusafisha nyota zao na kurejesha mivuto. Waanze kujikagua kama alivyosema dokta, watakavyochangamkiwa, watakavyothaminiwa, yani watakuwa ni watu wenye hadhi na thamani. Jivu la karatasi nne litakwenda kufanya kazi na mafuta ya Tabasamu. Na pisi nilizungumza jana redioni, pisi ziko chache mno. Unaweza ukasema mimi nitachukua kesho Jumapili, ukayakosa. Allah akakuwezesha leo, kakupa wasa, nenda ukachukue. Linalowezekana kufanywa leo, usingoje kesho. Kesho nani kaijua? Pengine asubuhi alfajiri hapa zimebaki pisi chache, watu wanakuja wanashambulia, wewe unakuja huna lolote unatakalopata. Kwa inshallah, kwa sasa tutanyanyuka, Sheikh atatoa mwongozo hapa, mtakwenda mtamshika ngamia, mtafanya manuizi, mtapeana ruhusa. Mmeambiwa kesho hapa patakuwa pana chai. Wale wanaoishi mbali unaweza ukalala hapa ili uamkie katika zoezi la kesho inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya Tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.